Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nikujuze kwamba siku ya leo ilikuwa ni mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania, tukishuhudia michezo ifuatayo 8 iliyochezwa viwanja tofauti tofauti. Lakini mchezo mkubwa ambao tunaozungumzia ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo uliomalizika mara baada ya timu ya Yanga kupata ushindi wa mabao 4-1 na mchezaji Steven Aziz Ki akifunga mabao matatu, yani hat-trick, alafu na bao lingine likifungwa na Kennedy Musonda. Hii inaweza nikasema ni rekodi nyingine ambayo imetengenezwa. Mechi ya mwisho mchezaji anafunga hat-trick, lakini pia anakuwa na orodha ya mabao mengi ambayo katika misimu ya hivi karibuni hatujaona idadi hiyo ya mabao. Naweza nikasema hivyo. Niseme kwamba leo Yanga Sports Club wameandika rekodi ya kuwa na mshambuliaji mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo kuwa na mabao mengi katika misimu mitatu minne ya hivi karibuni hatujayaona, yani mabao 21. Nadhani mara ya mwisho ilikuwa ni misimu zaidi ya mitano nyuma hivi ambapo tulishuhudia zaidi ya mabao 20. Leo Aziz Ki amefikisha mabao 21. Amefikisha mabao 21 akiwa ni mchezaji wa eneo la kiungo mwenye takwimu ambazo ni bora zaidi. Ni misimu mingi hatujaona mchezaji eneo la kiungo kufikisha idadi hiyo ya mabao, zaidi ya washambuliaji ndio huwa wanafika stage hiyo. Tukitazama washambuliaji wameshindwa kufika hata angalau mabao 15 hivi, lakini kiungo mshambuliaji amefanya hivyo. Yes, amedeserve. Lakini pia tukiachana na hiyo hat-trick ya Aziz Ki, tunakuja kutazama leo kulikuwa kuna ushindani mkubwa wa mabao, ni kati ya Faisal Salum kutoka Azam, lakini pia na Steven Aziz Ki kutokea Yanga. Kila mmoja alikuwa anatazama, wachezaji wote walikuwa na idadi sawa ya mabao 18 18. Nani anakwenda kutoa kiatu? Faisal akafunga bao moja akafikisha 19, Aziz Ki kafunga matatu kafikisha 21. So yeye ndo atastahili kuwa mfungaji bora katika msimu huu 2023 2024. Haji Sunday Manara amezungumzia yale yaliyotokea. Usisahau Simba Sports Club ni zaidi ya misimu 8 hawajaweza kushuka nafasi ya kwanza au ya pili. Wanakuwa nafasi ya kwanza au ya pili. Sasa mara ya mwisho kuwa nafasi ya tatu ni msimu 2015 2016. Leo baada ya Azam kupata ushindi na kuizidi Simba zaidi ya mabao 9 katika zaidi ya mabao 8 ambao wamewazidi. Ukitazama takwimu zilivyo ni kwamba Simba na Azam wanazidiana mabao 8 wakiwa wanalingana point, wote wakiwa wana point 69 69. Hii inawafanya Simba wasalie nafasi ya tatu, na kimataifa watakwenda kushiriki kombe la shirikisho, huku Azam na Yanga wao wakishiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, na Coastal Union naye atakuwa kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu wa kimashindano 2024 2025. Manara anasema hivi: alhamdulillah, ongeleni timu, ongeleni viongozi, wanachama na mashabiki wote wa mabingwa mara 30 wa Tanzania. Aziz Ki, Haji Steven Sande Ki Manara Bugatti La Pulga, wewe ni mwamba, wewe ni icon ya ligi yetu, utashinda bila wasi tuzo ya mchezaji bora wa msimu huu, pia MVP haizuiliki na hakuna mjadala. Steven Aziz Ki. Hapa tusubiri vichambo kwenda kwa Simba ambao wamemaliza kia nafasi ya tatu, akipenda kuwaita Makolo. Unazungumziaje matokeo haya ambao wameyapata Yanga? Unazungumziaje kiatu cha Aziz Ki? Unazungumziaje hat-trick ya Aziz Ki? Lakini pia unazungumziaje performance ya Faisal Salum? Lakini pia unazungumziaje nafasi ambayo amemaliza nayo timu ya Simba mbele nyuma ya timu ya Azam? Shaka kwenye upande comment. Asante.